Katika kutengeneza biashara yako mtandaoni, tumeshakubaliana kwamba hauhitaji tu kuangalia bidhaa unayouza au hiyo huduma unayotaka kuleta mtandaoni. Okay, unataka uangalie kwanza wewe ni mtu wa aina gani na unataka kufanya nini na hii biashara yako. Cha kwanza. Cha pili, tushataka kujua yule mteja ambaye tunataka tumuuzie au lile kundi la wateja ambao tunataka tuwauzie hii bidhaa ni watu wa aina gani? Okay? Ni watu wa aina gani na kwa nini wakija kununua wananunua? Kwa nini? Sababu yao ya kutaka hii bidhaa ni nini? Okay? Ya pili. Ya tatu ni wale watu ambao washafanya kama sisi, wanafanyaje? Okay? Kwa hiyo nataka sasa to dive kwenye hii sasa. Alafu then nitakuelezea sasa vitu ambavyo inabidi ufanye. Okay? Na mimi nimezigawa hizi mbinu za kujitambua, kutambua wewe mwenyewe biashara unayotaka kufanya, kumtambua mteja wako na kutambua biashara yako na kukuliza biashara yako mtandaoni na kila kitu. Vitu ambavyo inabidi uvifanye nimevigawa kwenye hatua kubwa tatu, na kila hatua ina hatua nyingine ndani yake vile ndani za kufanya. Kwa hiyo leo tutaongelea moja ya zile hatua ambazo ni moja hizo hatua, hiyo hatua nimeita hatua ya kujitambua, lakini kwa Kiingereza ninaita meditation stage, kwamba unajichambua wewe mwenyewe, unamchambua mteja wako na unamchambua competitor wako. Sasa ngoja nikufungulie hapa. Nataka nishare na wewe sasa hii let me see. Oh, okay. Haya sasa. Naenda kushare na wewe screen ambayo kwenye hii screen tutajifunza sasa hivi vitu ambavyo tunataka tudili navyo. Alright? Okay. Okay. Now nipe dakika moja. Okay? Sasa kwanza inabidi utambue kwamba ili wateja wanunue kutoka kwako, mtandaoni wa kuamini, ni lazima biashara unayoitengeneza, unayoileta biashara iwe biashara yako, iwe biashara ambayo ni biashara ambayo wanaona kabisa wewe ni mtatuzi wa changamoto zao. Sasa ili uonekane kama wewe ni mtatuzi wa changamoto zao, lazima ujiweke kama mtatuzi wa changamoto zao. Okay? Yaani kwa mfano, ngoja nikupe mfano. Nilitumia mfano wa darubini, okay? Kwa mfano mimi niwe nauza darubini, nauza vyombo vya ndani, nauza PC, nauza makabati, vyote nauza kwenye biashara yangu na ninavitangaza vyote. Tuassume wewe ni mteja. Kuna huyo muuzaji A ambaye ndo anauza kila kitu, anauza darubini, anauza vyombo, anauza rasta, anauza kila kitu. Alafu kuna mwingine ambaye yeye anauza darubini tu. Of course, ndani ya darubini kuna aina za darubini. Kuna darubini za kuona mbali, kuna darubini za kuona karibu, kuna darubini za kuona hadi kwenye kona. Yaani kwa mfano kwenye kona unachungulia hivi, darubini inakuonesha huku, inakunja kona, zile zina vioo ndani, alafu kuna vioo tena vya kufanya hey. Kwa hiyo huyu mtu atakuwa na capability kubwa sana au atakuwa na credibility kubwa sana kichwani mwa mteja kuliko sisi ambao tunauza kila kitu. Au unasemaje? Hebu nielezee kwenye comments kama unahisi hiyo point tunayoielezea hapo ni sahihi au sio sahihi. Kwa sababu wateja wakija kununua wanataka wanunue kwa mtu wanunue, yaani mteja akichukua pesa anataka kununua, ni anaenda kununua kwa sababu ile pesa anataka imsaidie kutatua changamoto. Kwa hiyo kama unauza blender zile za kutengenezea juice, mteja anakuja kununua kwa sababu ana matunda mengi na anataka au anatengeneza soda au juisi, soda yake natural, atengeneze soda hiyo soda yake, lakini hana kitu cha kutengenezea. Sasa tukimwelewa huyu yule mteja, tutaelewa sababu kwa nini ananunua, ili akija kununua bei isiwe issue. Yaani watu wengi wanahisi mteja akija kununua anaangalia bei. Mteja anaangalia bei pale tu ambapo anakuja tu kununua bidhaa. Okay? Lakini akiwazia changamoto alionayo, akiwazia sijui nini, yuko radhi kutatua ile changamoto kwa gharama yoyote. Sasa ukielewa hiyo concept, Ukielewa hiyo concept itakusaidia sana kwenye kutengeneza pesa mtandaoni. Okay? Itakusaidia sana kutengeneza pesa mtandaoni kwa sababu utaelewa namna ya kuongea na mteja na utaelewa namna ya kutangaza biashara. Sasa nimezigawa hizi na nili kwa hatua tatu. Najua nimesharudia hii lakini tuiongelee sasa. Okay? Okay? Now, hatua ya kwanza ni kuelewa ile bidhaa yako unayouza na hiyo bidhaa unayouza inamsaidiaje mteja. Okay? Sasa kwako wewe ambaye upo kwenye afya au upo kwenye nutrition au upo kwenye fitness au kwenye afya tuseme, unataka uelewe kwamba wateja wanaotaka kuwauzia wanataka wanunue kwa mtu ambaye anaelewa issue ya kiafya. Okay? Anaelewa huyo mtu labda ni daktari au ni nesi au amejifunza hivyo vitu. Sasa wao wateja hawana shida na kujua kuona degree yako, hawana shida. Yaani mtu akija kununua kitu kutoka kwako hana shida, nionyeshe vitambulisho vyako, nionyeshe cheti cha kuzaliwa, nionyeshe shule uliyosoma. Mteja hana hiyo hahitaji. Okay? Mteja anachohitaji ni anunue kwa mtu ambaye anajua, yani kichwani mwake, kichwa chake kimwambie kwamba oya, huyu mtu ndo ataweza kutatua changamoto yetu. Huyu mtu. Yaani hakuna mtu mwingine, nikienda kwingine huko nitapigwa. Huyu mtu amefanya hii kazi vizuri na anaielewa vizuri. Sasa sisi, ina maana sisi inabidi tujitengeneze kiasi kwamba sisi ni yule mtu ambaye mteja akituona anajua kabisa sisi ndio tutatatua changamoto yake. Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kujitambua, ni kufanya, ni kumeditate kwetu wenyewe, kujielewa, kufanya kuelewa okay, sokoni sisi tunaleta nini? Hii sisi ni watu wa aina gani? Tunavyokuja kumuuzia huyu mteja hichi kitu, huyu mteja atuelewe kwamba ni sisi ni watu wa aina gani. Ndio hichi kitu watu wanakiita brand, kwa sababu brand ni perception ya watu wengine juu yako. Brand sio kwamba unaitengeneza. Huwezi kutengeneza brand. Brand inatengenezwa na wateja kwa jinsi ambavyo wanaona wewe unafanya mambo. Kwa hiyo ukifanya vitu consistently, ile ndio inakuwa brand yako kichwani mwa wateja. Okay? Kwa mtu akikwambia, "Ah bana, hii ndio brand yako," unamwambia nielezee brand yako. Anamwambia, "Ah, brand yangu mimi ni brand, yani unajua ni brand, yani nimeuza sana." Ah, umeuza sana ndio. Nielezee kuhusu brand yako. Hawezi kuelezea. Lakini ukimuuliza mteja, yani Coca-Cola unahisi ni kampuni ya aina gani? Atakwambia, "Ah, Coca-Cola ni kampuni ambayo ni labda ni kampuni imebase kwenye burudani, kwenye uchangamfu, eh? Ndio maana wametengeneza hizi soda kwa sababu wanataka ukiwa unahitaji kurelax na kuchangamka na uwe na energy ya kuendelea na siku, wanataka uwe na soda yako pembeni. Sasa hapa nikishasemaga Coca-Cola, lazima nitaje na Pepsi ili nisije ngawa nawatengenezea tangazo Coca-Cola. Okay? Kwa hiyo kama unatengeneza biashara, kama unakuja na biashara yako mtandaoni, unataka uwaze kichwani wateja wako unataka wakuoneje. Hata kama wewe unataka, hata kama unapata mteja mmoja kwa siku. Ukipata mteja mmoja kwa siku, yule mteja mmoja kwa siku ina maana ndani ya mwezi unakuwa na wateja 30. Kama huduma unayotoa ni ya shilingi 100,000 kwa kila mauzo, yani unapouza unanunua kwa 100,000, ina maana kwa mwezi unatengeneza milioni 3. Kwa hiyo kama profit margin hapo ni asilimia sema kwa sababu sisi tunaofanya kwenye afya na kwenye elimu ya afya pamoja na elimu yote ya afya na lishe na nini, margin zetu zinakuwaga 90, 80. Hakikisha ni hiyo margin. Kama sio margin, haujatarget vizuri wateja wako. So kwa hiyo kama mteja amekuja kununua, then amekuja kununua ni kwa sababu ameona kabisa wewe ndio utatatua changamoto zake. Sasa hatua ya kwanza ndio hiyo. Katika kutengeneza brand ndio hiyo hatua ya kwanza. Inabidi ukae chini ujitambue. So na sasa nataka tuelewe sasa kitu ambacho inabidi ufanye. Okay? Okay? Sasa alright. Now, this is the first stage, hii meditation stage sasa. Hii ni hatua ya kwanza katika kutengeneza personal brand yako. Kwa opinion yangu mimi na kwa wateja wote ambao nimefanya nao kazi pamoja na wote ambao brand strategy projects zote ambazo nimehusika na zote ambazo nimeona zikitengenezwa, Hii ndio stage ya kwanza. Ukiruka hii stage then utapata changamoto sana. Baadaye utakuja kugundua baada ya miaka 3 kwamba ilibidi ufanye hii stage. So ni muhimu sana uifanye sasa hivi. Cha kwanza ni kuelewa brand identity, okay? Brand identity ni jinsi ambavyo unataka wakuone, okay? Customer analysis ndio tutakachokifanya, ni hatua ya pili, okay? Ya tatu ni competitor analysis and how na jinsi ya kufanya, okay? Sasa hivyo vitu ndio tunataka tuviongelee kwenye hii video. Hiyo intro ilikuwa ya dakika 8, sasa ndo tuna dive in, okay? Sasa tuongelee brand strategy. Brand strategy ni nini? Okay? I mean brand identity. Brand identity ni jinsi ambavyo watu wengine wanakuona, jinsi ambavyo watu wanakuona wewe ni mtu wa aina gani. Okay? Sasa hii brand identity huwezi kuifake. Lazima brand identity iwe real, kwa sababu ukifake itakuwa vigumu kuimaintain. Okay? Sasa ili uweze kutengeneza hiyo brand yako ambayo ni authentic, ni brand ambayo haiba, tunavyoongelea consistency ni tunataka unavyojiwakilisha leo na unavyojiwakilisha kesho iwe vile vile, usibadilishe. Okay? Sasa ili brand identity uitengeneze, lazima uelewe kwamba lazima utambue wewe ni mtu wa aina gani, ni vipaji gani uko navyo, ni experiences gani uko nazo katika kumsaidia huyo mteja. Ndio maana ukienda kuomba kazi wanakuulizia experience, wanakuuliza vitu unavyojua, vitu ulivyojifunza. Yaani hivyo vitu ni muhimu zaidi kama unataka kutengeneza brand kubwa sana. Na kumbuka tushakubaliana, ili utengeneze brand kubwa ambayo watu wakiona wanaifuata, ni lazima ujibadilishe wewe kwanza. Sio tu unataka eti soko libadilike kwa ajili yako, ni vigumu. Kwa hiyo wewe lazima ubadilike ili uweze ku attract hao watu. Sasa hatua ya kwanza ni kudefine hiyo brand yako. Okay? Kutambua, okay, brand yangu nataka iwe ya aina gani. Sasa hapo utakachofanya, kuna kitu tunakiita tool moja tunaita SWOT analysis. SWOT analysis, obviously unajua unafahamu SWOT analysis. SWOT analysis ni ile tool ambayo unakaa chini una list vitu unavyoviweza sana. Okay? Labda ni ujuzi uko nao, ni talanta ulizonazo, ni baraka ulizopewa na Mungu, ni vitu ulivyookota, labda sijui mwenda bure, si unajua tena. Kwa hiyo hivyo vitu uko navyo, zile ni strength zako, ni vitu ambavyo unaviweza zaidi. Vilisti vyote, iwe ni lugha unayoweza kuongea, jinsi unavyoweza kuwasilisha mambo, kama una ucheshi, kama wewe ni mpole, hivyo vitu vyote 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 ambavyo ni talanta ambazo umepewa na Mungu, lakini pia ni leverage ambazo umezikusanya along the way kwenye maisha yako. Okay? Kwa hiyo hivi vitu vyote utavilist chini. Alafu utaangalia weakness zako ni zipi, ni vitu gani huviwezi. Okay? Ni vitu gani vinakupa changamoto, ni vitu gani ambavyo umejaribu sana vimekupa changamoto, unabidi ujifunze zaidi. Hizo ni weaknesses. Okay? Alafu ukishatoka hapo una list opportunities ulizonazo. Okay, kwa uwezo ulionao ni vitu gani unaweza kufanya katika hii biashara unayoifanya au lengo ulilonalo, ni opportunities gani zipo. Je, una simu unaweza ukatumia internet vizuri, ukatumia Twitter ukatoa ukaelimisha watu, okay? Unatumia Twitter labda kuelimisha watu, okay. Hiyo ni opportunity ya kwanza. Kwa hivyo unavyojua unaweza ukatumia Twitter ukaelimisha watu. Okay. Opportunity nyingine iliyopo, una marafiki wazuri, au unaweza ukatengeneza marafiki, au unaweza ukatumia hao marafiki. Kwa hiyo opportunity nyingine iliyopo, unaangalia opportunities zote ambazo au fursa zote zilizopo ambazo unaweza ukatumia ujuzi wako kuleta hiyo brand yako mtandaoni. Lakini pia unaangalia tunaziita threats. Threats ni vile vitu ambavyo vitakupa changamoto, vitakuja kuwa obstacles kwenye hiyo biashara yako. Kwa mfano, sema unataka kuwa daktari kuleta biashara yako mtandaoni, which tutachambua hivi punde, usijali, tutaongelea biashara gani inabidi ufanye. Lakini kama wewe ni mfanyabiashara ambaye upo kwenye afya au kwenye labda umeleta ujasiriamali au kwenye afya, okay? Threats ambazo zinaweza zikawepo ni labda sheria zinasemaje kuhusu, labda kama ni lishe zinasemaje. Sasa ili ujiondoe kwenye zile threats, unaweza ukasema okay, mimi siuzi bidhaa, kazi yangu mimi ni kushauri ili mteja wangu mimi afanye maamuzi yeye ya mambo. Kwa hiyo kama unafanya hivyo, ina maana una consult tu. Kuna wale watu ambao unakuta yeye ni ana biashara ambayo anafanya au labda ana idea, labda ni daktari, Daktari wa macho, alafu anachotaka auze ni miwani. Hiyo itakufanya kwanza uwe na capital ya kutosha, itakufanya udeal na logistics, itakufanya ufuate sheria za watu wanaouza miwani. Sijui kama zipo, lakini unaona hapo sasa. Lakini kama ninakushauri tu, okay? Ninakushauri namna ya kufanya, lakini pia naangalia threats zote ambazo zipo. So hapo hiyo ni muhimu sana kufanya. Sasa yeah, kwa hiyo kwa sababu hivi vitu vyote vitakuja kutuletea package moja ya taarifa ambazo zile taarifa zitakuja kututengenezea vitu muhimu vinne kwenye biashara. Cha kwanza itakuwa ni mission, cha pili itakuwa ni vision, cha tatu itakuja ni values, cha nne itakuwa ni purpose. Sasa tutaviongelea hivi punde. Kwa hiyo hiyo brand yako lazima iwe na unique value proposition. Hii unique value proposition ni nini? Ni wewe unaleta nini sokoni ambacho ni tofauti na competitors wako. Okay? Now, vitu vingine tutaviongelea hapa kwamba utabidi utengeneze constant message, kwamba ile message ambayo unaileta sokoni, kitu unachowafundisha watu, consistency katika hiyo message yako, lakini pia kutengeneza online presence ambayo ni obviously Instagram, Twitter, TikTok, sijui wapi, vyote hivyo kuwepo. Lakini sasa kutengeneza pia content, okay? Lakini pia kufanya kuwa na network kubwa ya watu na kutengeneza uhusiano na watu ambao wanafanya vitu kama unavyofanya wewe. Lakini pia kuangalia feedback za wateja wako ili ubadilishe, kwa sababu watu wengi wana hawathamini feedback, hawaelewi kwamba wateja wako ndo wanaitengeneza brand yako, sio wewe. Yaani wateja wako ndo wanatengeneza brand yako, sio wewe. Kwa hiyo ukija sokoni unabidi uwasikilize wateja wako wanasemaje. Kama wateja wanasema badilisha kitu fulani, unabadilisha. Kama hauwezi kubadilisha, basi unaangalia okay, hii aina ya wateja ni aina ya watu ambao wanataka vitu fulani. Sasa ili wanunue kutoka kwangu, ni either nibadilishe au niwabadilishe wateja au nijibadilishe mimi. Which kama unaenda kuwabadilisha wateja itakuwa ni kazi nyingine kubwa sasa ya kuanza kuelewa sasa hawa ni wateja wa aina gani, wapi ninaowataka na nini. Kwa hiyo kama ni kundi fulani la wateja unataka uwa target, wakitoa feedback kwamba inabidi ubadilishe, inabidi kweli uifikirie ubadilishe kweli, okay? Kwa hiyo lakini pia ile visual identity yako inabidi iwe consistent, iwe na consistency, iwe consistent ili iwe na consistency. Okay? Kwa hiyo jinsi ambavyo unaonekana, logo zako, picha zako na vitu kama hivyo inabidi viwe leo viwe vile vile, kesho viwe vile, rangi zako ziwe vile vile. Okay? Lakini pia uwe authentic. Uwe authentic. Authenticity ni ile uwezo wa kuleta vitu ambavyo kweli ni wewe, sio kwamba unadanganya, sio kwamba umefake, sio kwamba umefabricate. Okay? Lakini kitu cha mwisho cha muhimu ni kuangalia brand yako inaenda vipi, kuimonitor. Okay? Now, mpaka hapo nahisi tumeelewana. Sasa kuna nimetengeneza template hapa. Hii template inaweza ikakusaidia wewe ukijaza hii template inaweza ikakusaidia mwisho wa siku ukaweza kuelewa ni brand ya aina gani unaweza kuitengeneza kutokana na wewe. Okay? Kwa hiyo hapa utaangalia jina lako au jina lako au jina la brand yako, tagline unayoweza kutumia, lakini mission statements, vision statement, values. Okay? Hivi vitu vyote utaviandika hapa. Kwa hiyo kwa mfano mission statement ni utaniuliza mission na vision ni nini? Vision ni kule unapotaka kwenda. Mission ni vitu unavyofanya kufika kule unapotaka kwenda. Purpose ni kile kitu ambacho kinakutuma ufanye hivyo vitu uende kule unapotaka kwenda. Values ni jinsi unapotaka jinsi unavyokwenda kule unapotaka kwenda. Okay? Sio tumeelewana? Values ni vile ni utamaduni wako, vitu unavyoamini, vitu ambavyo vinakupeleka kama boti ambayo inakupeleka kule unapotaka kwenda. Mission ni vile vitu unavyofanya, kwamba mimi nafanya hiki na hiki na hiki na hiki kufanya hichi hichi na hichi na hichi, kwa sababu ile lengo la ile mission ni kusukuma kwenda kwenye vision. Okay? Sasa hivi vitu vyote vitawezekana endapo ukiwa ushakaa chini, ushaelewa, okay, Tunataka tutengeneze nini? Okay, tunataka tutengeneze nini? Hii brand identity yetu ni ipi? Kwa hiyo hii kazi ni rahisi kama tutajaza hii template, then tutaichambua pamoja mimi na wewe, alafu tutaangalia okay, kitu gani unaweza ukafanya kutokana na hii, alafu tutaenda nayo. Lakini probability ni kubwa sana kwamba kichwani mwako tayari una idea ya brand yako unayotaka kuitengeneza. So hii itakuwa rahisi sana kama usha nanili hivyo. Kwa hiyo kuna vitu vingine visual identity kama logo, color scheme, hivi vitu vyote ni rahisi, kwa hiyo tutaviongelea. Na kama unataka kujifunza kuhusu hivi, nimesha kutengenezea video ambayo nahisi kama nitaiweka kwenye description ambayo unaweza ukaangalia jinsi ambavyo tutaondoa hichi kikwazo. Unajua watu wengi wanahisi kutengeneza logo, kuchagua rangi, sijui kuchagua font, sijui nini, kwamba unahitaji graphics designer au unahitaji graphics designer. Okay? Of course ukiwa na graphics designer ni vizuri kwa sababu graphics designer anajua anachokifanya, lakini unahitaji, okay? Lakini pia hata hizi websites sijui nini, mtu utahisi kwamba okay, nahitaji niwe na sio lazima. Yaani kuna sehemu ambayo unaweza ukaitengeneza wewe kwako kichwani ikawa okay, hii ndio website yangu hapa, kwa sababu jina la website ni pale unapoweka taarifa kuhusu biashara zako na kule ambako watu wanaweza wakakupata. Okay? Lakini pia social media profile na content strategy. Hivi hii sasa content strategy na vitu vingine vyote hivi tunaweza tukatengeneza pamoja. Ni rahisi kufanya. Lakini sasa hiyo ndio hatua ya kwanza. Inabidi utambue wewe unataka kuwa nani, brand yako unataka uitengeneze kama nani. Tukishamaliza hapo, kwa sababu hii brand tunayotengeneza inatokana na ujuzi tulionao na message ambayo tunaileta kwa jamii, au hiyo brand, hiyo biashara yako inahusiana na nini. Okay? Tukishatokea pale tumemaliza sasa hapo. Tunaenda kwenye by the way, hii document nimeitengeneza kuonesha kama utahitaji, of course ukijiunga ukiwa kwenye program, kama ukiwa kwenye program then unaweza kujiunga kwenye program, link ipo kwenye description. Utatuma taarifa zako, jina, sijui email yako pamoja na baadhi ya vitu, then wakati una onboard utapata hii document ina hizi taarifa zote. Okay? Kwa hiyo kufanya hivi vitu vyote utatumia Canva. Hauhitaji kazi, hauhitaji sijui nini, utatumia Canva, utafanya vitu vyako, then utatengeneza logo, utatafuta font ambazo ni bora kwa ajili ya biashara yako, then uta proceed from there. Now, nimekuelezea pia hapa namna ya kutumia Canva kwa ajili ya kazi, kwa sababu hivi vitu vyote mimi nilikuwa natumia Photoshop hichi kipindi, lakini as I went on nikaja kugundua okay, unaweza kutumia Canva kuondoa hizo gharama na changamoto zote. Okay? Alright, now sasa kwenye video inayofuata, hii video ya dakika 22 nahisi inatosha. Kwenye video inayofuata, na kama unaangalia hizi video kwa jinsi zinavyofuatana, kwenye video tumeangalia jinsi ya kuangalia kutengeneza brand yako, kuchambua vitu unavyoweza kufanya. Sasa inayofuata tunaenda kuangalia okay, unamchambuaje mteja wako? Kwa sababu tushaelewa sasa brand yako unavyotaka kuitengeneza. Okay? Unataka watu unachambua, unataka watu wakujue vipi? Okay? Unataka watu wakujue vipi? Okay? Una define hiyo brand yako, una develop hiyo constant message ambayo utakuwa unaelezea kwa watu. Watu wanahisi kwamba ukitengeneza brand inabidi kwamba unatengeneza brand alafu unabidi ubadilishe kwamba okay, leo tunafanya kazi fulani, kesho tunafanya kitu kingine. Hamna. Yaani watu wanataka message iwe ile ile. Vitu tu vidogo kuhusu ile message yako vinaweza vikawa tofauti, lakini message ni ile ile. Kama wewe ni mtu wa lishe, unatoa lishe kwa watoto, huwezi kesho ukasema haya sasa kuna hii lishe kuhusu labda tujifunze kuhusu lishe ya wababa. Hamna, hamna. Ni ile ile message yetu ni kwamba mtoto unabidi aanze si kula akiwa na umri fulani, usimlishe vitu fulani. Message ni ile ile. Kwa hiyo ukielewa hii message ambayo utakuwa ni constant unatoa, then inakuwa rahisi kwenye vitu vingine vyote. Kwenye kuoptimize online presence inakuwa rahisi, kwenye kutengeneza content inakuwa rahisi. Okay? Kwa hiyo tukishapata ile message sasa, tushapata brand yetu tunataka iwe ya aina gani, tunaenda kwenye hatua inayofuata ya kumuelewa mteja wetu na message na jinsi ya kumapproach yule mteja wetu. Kumbuka hapa nataka tutoke kwenye hii video ukishatambua, tushajua kichwani kwamba yule mteja wetu tunataka tumletee nini. Okay? Tunataka tumletee nini, tumfundishe nini ili aje kuwa mteja wetu. Of course bado hatujaongelea ananunua nini kutoka kwako. Hiyo kitu tutaiongelea baadaye.
Jinsi ambavyo utapackage ule ujuzi wako au kutengeneza bidhaa ambayo unaweza ukamuuzia yule mteja. Okay? Hiyo tutaongelea baadaye, lakini vitu ambavyo ni muhimu ni hiyo kwamba hivi ndio utakavyotengeneza brand, develop consistent message, uta optimize your online presence, kuwepo mtandaoni watu wajue, utatengeneza content, uta network na watu, lakini pia tutaangalia mifumo ya kupata mrejesho kutoka kwa wateja, lakini pia na visual identity yetu pamoja na vitu vingine, authenticity na monitor brand yetu. Hivi ndio tutakavyotengeneza brand. Sasa tukishaelewa hivi vitu, tunahitaji tumuelewe mteja wetu sasa. Hiyo ndio video inayofuata. Lakini kama umeangalia hii video na ungetamani tena ungepata tamani msaada wangu zaidi, link ipo kwenye description. Utajaza ile form then nitakutumia actually email. Kwa hiyo naomba uwe karibu na email yako. Uwe karibu na email yako. Kwa hiyo yeah, nashukuru kwa kuangalia hii video. Naomba ulike hii video kama umependa, au umtumie mtu ambaye unahisi itamfaidisha. Kama umejifunza chochote, basi huyo mtu mwingine naye atajifunza. Lakini kama pia unahitaji msaada wangu, utajua namna ya kunipata. Unaweza kunifollow Instagram, jina langu MacBenvix. Nitakuachia kwenye description hapo. Lakini pia subscribe kwenye hii video. Okay? Ili wazazi wangu wakiniuliza unafanya kazi gani, naambia nipo YouTube. Okay? Kwa hiyo nashukuru sana kwa kuangalia hii video.